Yangu ambaye alinikaribisha kwenye ile kanisa, yeye mimi na yeye tumezaliwa mwezi mmoja. Mimi nimezaliwa tarehe 13, yeye amezaliwa tarehe 20 na kitu. Kwa hiyo ilivyofika siku ya birthday yake, tukawa tumeenda wote sasa hadi na ule msichana aliyeniletea mimi keki, tukawa tuko wote. Katika kulishana keki, yeye naye keki yake ilikuwa ni chocolate. Kwa hiyo katika kulishana keki mimi sikulishwa keki, isipokuwa mimi nilimlisha yeye. Sasa huyu msichana aloniletea keki akaniuliza, mbona Natasha wewe hujala keki? Nikamwambia mimi chocolate cake huwa sipendi. Yaani chocolate cake mimi huwa sipendi kabisa. Akaniambia, mbona yani sijawahi kujua kama upendi chocolate cake. Akadakia yule ambaye ndo mwenye birthday, ambaye ndo aliniambia kwamba nisimwambie huyu mtu kwamba keki sikula. Akaambia ile yenyewe ulomletea aligawa tu, hata akula huyu chocolate cake huwa hapendi. Yule akapanic. Kwa hiyo ile keki ukula kabisa, yeye sikula kwa sababu sipendi. Alafu yani nilikuwa tayari na makeki ndani, kwa hiyo niliona tu pia ingekaa ndani pia ingeharibika. Kwa hiyo nikaona tu niwape watoto. Yaani hujala hata kidogo, nikamwambia hata icing sugar yake sikuweka mdomoni. Akapanic. Akakasirika, akachukua pochi yake, kashuka chini kwa sababu hapo tupo hiyo birthday ilikuwa inafanyika ilikuwa ni gorofani. Akashuka chini. Kushuka chini mwenzetu mmoja akawa amemfuata. Kumfuata akakaa huko chini akarudi peke yake. Yule alomfuata mwenzie akarudi peke yake. Tukamuuliza yule yuko wapi, akasema ame request ameondoka. Mimi nikasema sawa. Sasa nikawa sijaelewa kilichompanikisha yeye pale kilikuwa ni mimi kutokula keki au ni nini. Basi birthday imeisha, kila mtu akarudi nyumbani. Kesho yake asubuhi nikakutana na voice, yani voice message, voice call kama zote. Yani nimekutana na message za kutype pamoja na za voice kutoka kwa mama yake. Yani walifanya kunichamba na mama yake, yani wananishambulia. Kwa nini sijala ile keki? Kwa nini ile keki mimi niligawa? Na kwa nini ile keki kama nilivyoona ni chocolate cake na nilikuwa siitaki, kwa nini sikuwa yani eti yani mama yake anasema kwamba kwa nini mimi baada ya kuona ile ni chocolate cake, kwa nini sikumwambia yule rafiki yangu nikairudisha ile keki, wakanibadilishia wakaniletea keki nyingine? Hivi inawezekana keki ambayo imelala saluni au hata kama ingelala nyumbani, lakini nairudishaje? Kwanza unamrudishiaje mtu zawadi kumwambia kwamba mimi hii sipendagi, napenda sijui design nyingine? Akasema kwa nini ukula na kwa nini ulimdanganya mtoto wangu kwamba ile keki ulikula wakati unajijua haujala? Kwa nini ukula ile keki? Yaani ilikuwa ni kesi. Kwa nini mimi sikula ile keki? Basi ungekula hata kipande kidogo, kwa nini ukula kabisa? Jamani, nilichambwa na huyo mama. Huyu ndo yule mamake ambaye kwenye alinipokea kanisani akaenda kuniweka kwenye kiti chake. Kwa hiyo mimi naye tulishaonana mara moja kama mara mbili kule kanisani basi. Lakini alinichamba kama sio mtu wa kanisa. Nilichambwa, yani walinichangia mtu na mama yake, nilishaitwa majina, nilitukanwa kisa sikula ile keki. Sasa kiukweli kwangu haikukaa sawa kwamba keki tu ndio ilete hizo sokomoko zote. Jamani, niliblokiwa na mama mtu, nikablokiwa na mtoto mtu, yani hawakunipa hata nafasi ya kujitetea. Na yani mtoto wangu amekasirika sana. Hivi unaelewa maana ya zawadi? Wewe unaletewa keki hauli keki, kwa nini hujala keki hata kidogo? Basi ungekula hata kipande kidogo. Sasa mimi nikawa nimeshindwa kuelewa. Ni kweli huyo mtu alipaniki kwa sababu mimi sijala keki, au ile keki ilikuwa ina kitu ambacho wao walitaka nikile, sasa nikawa sijala? Kwa sababu hata huyu msichana naye alikuwa na vitabia vingi vya ajabu, lakini yani baada ya ile sakata la keki ndo nilikuja nika recall sasa, nikakumbuka matukio yake. Ndugu zangu, leo nimekutana naye, hajaweza hata kuniangalia usoni. Yani tumesalimiana tu hivyo kinafiki nafiki. Ila nimekaa nimekumbuka ile scenario. Kuna mtu anaweza akasema hivi kanisani ndo kuna kuwaga na watu wamenyoka hivi. Jamani, kanisani kama hospitali, kuna watu hawajapona kule. Usije ukakutana na rafiki sijui mchumba kanisani ukamwamini 100% ukasema kwa sababu nimekutana naye kanisani au msikitini basi ukaamini atakuwa amenyooka. Mkumbuke hata wachawi wanasali, mkumbuke hata wachawi wanaswali. Kwa hiyo jamani, tuweni makini. Huyu msichana amenikumbusha hiyo story. Yani nilitamani hata nimuulize lakini sikuweza kwa kweli. Ila bado tu niko na tafakari. Hebu niambieni nyinyi. Kweli mtu anaweza akapaniki vitu vyote hivyo mpaka akakublock, mpaka akakuchamba, akakutukana kwa sababu tu hujala keki, au ile keki ilikuwa ina vitu ambavyo nilitakiwa nile, sasa mimi Mungu alinilinda sikula. Jamani, tusiamini watu. Basi ndio hivyo.